Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la kwanza, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 aya 5 hadi ya 12. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 21 hadi ya 28. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu na wanafunzi wake walishika njia mpaka Kapernaum. Na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, "Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, "Nini hii? Ni elimu mpya! Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu, nao wamtii." Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni tutafakari pamoja Injili ya siku ya leo, ambapo kwayo tunamtazama Kristo akitufanya kuwa wapya kutoka katika kifungo cha dhambi na mauti ya kutawaliwa na roho chafu, yaani kuwa washirika wa Shetani. Mwanadamu amejitahidi mara zote kutafuta amani, faraja, upendo, tumaini na uchumi imara, akilenga kujiimarisha katika nyanja mbalimbali za maisha, ikiwemo siasa, dini, afya, uchumi, tamaduni na mambo ya kijamii. Katika kutekeleza hali hii, mwanadamu mara nyingi amejikuta akiwa ni mwenye mahangaiko na tumaini lenye mkato na mashaka juu ya jitihada zake. Kuzorota kwa mipango yake husababisha limbuko la mawazo na kumfanya mwanadamu kujiuliza maswali mengi kwa ufupi, na hivyo kushindwa kupata utatuzi wa maswali yake, hivyo kupelekea kuwa na mlundikano wa mawazo na kuwa na msongo wa mawazo, na hivyo kupelekea kuwa na shida ya afya ya akili, yaani matatizo ya kisaikolojia. Changamoto hii ya kisaikolojia humfanya mwanadamu kutangatanga huku na huku kutafuta ufumbuzi wa maswali ambayo yanamsibu. Wapendwa katika Kristo, Injili ya leo inadokeza juu ya kuponywa kwa mtu aliyekuwa anasumbuliwa na roho chafu. Kwa tafsiri nyingine, mtu huyu alikuwa katika hali ya dhambi na giza kuu. Ndani mwake hapakuwa na uhai wowote. Roho yake ni jangwa tupu litishalo. Hakuna mwanga ndani mwake. Hofu, mashaka, wasiwasi, anguko la dhambi, mkato wa tamaa, uharibifu, utovu wa maadili ndiyo milki aishio mtu huyo anayeishi katika uvuli wa mauti na dhambi. Kristo anamponya na kumfanya kuwa huru kutoka katika kifungo chake cha dhambi. Kristo anatenda ndani mwake akiwa na amri kuu ya kufukuza pepo na roho chafu. Na hii ndiyo sababu ya Kristo kuja ulimwenguni, kwamba tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Rejea Injili ya Yohane sura ya 10 aya 10. Injili hii haitaji jina la mtu huyu mwenye roho chafu, ikitutaka kila mmoja ajitafakari kuhusu mahusiano yake na Mungu na baina yake na wanadamu wenzake. Tukumbuke kwamba Injili hii inatualika sote kutafakari kuhusu kufanywa upya kwa mienendo yetu kutoka katika nguvu za giza na uvuli wa mauti. Awali nimedokeza jinsi ambavyo mwanadamu anaingia katika changamoto au shida ya kisaikolojia, hasa kwa wakati wetu huu wa sasa. Nimehusianisha Injili hii na hali ya Mkristo wa sasa ambaye anatangatanga akiwa na ukame rohoni mwake, akijiuliza ni wapi atapata usuluhishi wa matatizo yake, ni kipi kitamfanya kuwa na furaha tena, ni wapi atakuwa na heri na baraka. Maswali haya hujitokeza mara baada ya mwanadamu kububikwa na limbuko na msongo mkuu wa mawazo ambao hauwezi kutatulika. Huu ni ukame, hali hii ni jangwa, ndiko kutawaliwa na roho chafu, kwani hali hii hupelekea kukosa dira ya maisha na mwelekeo. Hakuna uhai wala tumaini tena. Tunashuhudia Wakristo wengi kwa kipindi chetu cha sasa wakitangatanga kutafuta faraja. Ni wapi watapata kitulizo cha moyo? Wanajihangaisha kwenda madhehebu mbalimbali kutafuta vionjo vya kidini, wakifikiri kwamba watapata tulizo nafsini mwao. Ukweli ni kwamba wengi wetu tumekisiri zaidi katika shida ya msongo wa mawazo au shida ya kiakili, yaani kisaikolojia. Tunapeperushwa huku na huku kwa sababu tumekosa mang'amuzi ya kutambua ni wapi ambako tutapata tumaini la kweli. Shida zetu, mawazo yetu, kwa sababu ya yale ambayo yametusonga, basi tunakuwa ni watu wenye vionjo vya kidini. Hatumwelekei Mungu tukiwa na hali ya kutafuta kuwa na unganiko naye, bali tunamtafuta yeye tukiwa na nia ya kuondolewa matatizo yetu. Ndiyo maana katika kitabu cha nabii Mungu kwa kinywa cha nabii huyu anatuarifu akisema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Hosea,
Rejea kitabu cha nabii sura ya 4 aya 6.
Hosea.
Ni kweli upungufu wa maarifa ndio unaotuangusha. Hebu fikiri juu ya nyakati zetu za sasa, hasa kwa madhehebu yanayojitokeza. Je, ni kweli Kristo anahubiri juu ya utajiri pekee? Tunashuhudia maneno yanayoamsha hisia za wengi kwa sababu ya shida za kisaikolojia. Wengi husema, pokea mke au mume, pokea gari, leo utajenga nyumba. Hivi ni kweli kwamba mafanikio huja kwa njia nyepesi kama hizi? Jikumbushe juu ya kitendawili cha kale, mtumia juani hulia kivulini, kikimaanisha ni lazima kufanya kazi ndiyo upate matokeo chanya ya kazi yako. Ndiyo maana hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Wapendwa katika Kristo, dini siyo limbuko la hisia kama vile ambavyo wengi wetu imekuwako katika kipindi cha leo. Tunashuhudia dini nyingi zikihubiri juu ya ufunuo wa miujiza, kwamba ikimlenga mwanadamu kuelekea hisia zake ili kutatuliwa changamoto zake. Tumemfanya mwanadamu kuwa kimbilio la kwanza na wala si Mungu. Tunatazama nguvu zinazotawala juu ya wale ambao wamekuwa waleta habari hizi. Paulo anatukumbusha hasa pale anapoandikia Wagalatia akisema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 3 aya ya 1. Tujiulize nasi leo hii juu ya zama za sasa. Ni kweli tunatafuta uponyaji kwa Kristo au ni kwa sababu tunasumbuliwa na shida za kisaikolojia? Madhehebu mengi yanaibuka mengine yakiinuka kwa kubatiza vitu, mfano keki ya upako, mafuta ya upako hadi matunda ya upako. Swali analowauliza Paulo wa Galatia, tujiulize nasi leo hii na tujifunze kuhusu: moja, ulinzi dhidi ya maandishi ya uongo. Tunapaswa kuwa macho kila wakati dhidi ya mafundisho ya uongo ambayo yanaweza kutuvuta mbali na Yesu Kristo. Pili, umuhimu wa kushikamana na ukweli. Ukweli ambao ni kwamba wokovu utapatikana kwa imani katika Yesu Kristo peke yake, si kwa matendo yetu au kwa kutegemea nguvu za mwanadamu. Tatu, umuhimu wa uchunguzi wa maandiko. Ili tuweze kutambua mafundisho ya uongo na kushikamana na ukweli, lazima tutambue ni fundisho gani ni msingi kwetu sisi, na wala si kutazama viini macho ambavyo wengi wetu wameibuka na kuanzisha makanisa sehemu mbalimbali kote kote katika ulimwengu wa sasa. Ndiyo maana hata katika Injili tuliyoisikia, yule mtu mwenye roho chafu alikuwako katika sinagogi akilenga kusikiliza habari njema licha ya kutawaliwa na roho chafu, lakini Roho wa Mungu ilimuongoza kwamba Kristo pekee, Mungu peke yake ndiye anayeweza kutatua mtima wa changamoto zake. Nasi leo tunakumbushwa kuwavuta watu wengi kwa Kristo, nasi tubaki na Kristo daima. Haijalishi ni magumu kiasi gani yanatukumba, bali tumwendee yeye, naye atatutua mizigo yetu, kwa maana yeye mwenyewe anatuambia, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Rejea katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28 hadi ya 30. Daima tuweke nia ya kuwa watakatifu, tukidumu katika sala na wala si kutafuta manufaa au faida bila kutoka jasho. Mtakatifu Agustino anatualika tujifunze kwamba tusali sana tukijua kuwa mambo yote yanamtegemea Mungu, na tufanye kazi kwa juhudi tukifahamu mambo yote yanatutegemea sisi. Ndugu, tuzidi sana katika pendo la Mungu na wala si kuwa watu wenye hisia duni za kimadhehebu. Ewe Mkristo, simama imara katika imani yako. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Noel Erasto wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.